Yes, kwa sababu mara nyingi huwa tunaangalia upendo, si ndio?
Kwa sababu tu ya upendo, upendo.
Hata wenyewe wanawake pia.
Lakini ni kipaji chake.
Of course, hata wenyewe wanawake kwa kile ambacho atakachokihitaji viongozi watampatia, si ndio? Kwa sababu ukiangalia mshahara wa Stephane Aziz Ki ni kama milioni 35, si ndio? Baada ya kurenew mkataba mpya. Lakini ukiangalia pesa ambayo Wydad walimwahidi watakayompa ni milioni 900, no, ni milioni 97, si ndio? Ambao ukiangalia inaingia mara tatu ya mshahara wa Aziz Ki ambao anaolipwa wapi kwenye upande wa klabu ya Yanga. Ni mwendawazimu pekee ambaye anaweza akaiacha pesa kama hiyo. Lakini kwa sababu ushamtengenezea mtu mapenzi inakuwa ni ngumu. Hujawahi kuona kwa nyewe dada, rafiki yako akampenda mtu ambaye hana hela, lakini kwa sababu anaonyeshwa mapenzi ya dhati akawasahau vigogo, umeelewa? Kwa hiyo huwa pia iko hivyo.
Cheki Yese palipo kuangalia. Sasa na hapo hapo kuna kauli ya kocha Gamondi hapa kuhusiana na kikosi chake ambaye anasema nina wachezaji 27 katika msimu huu na siwezi kuwatumia wote mara moja, napaswa kuanza kwa 11 kama kawaida tunavyojua. Hao inategemea na mpinzani wetu yupoje. Kitu kikubwa ninahitaji kuona timu ikicheza vizuri na kushinda. Suala la nani sijui acheze inategemea na afanye mazoezi wakati wa maandalizi. Kuna haja ya kuichambua chambua hii?
Ataipitisha kidogo Rema.
Aipitishe bosi. Kwa sababu ukiangalia wote ni vyuma. Alafu yeye anakuambia na wachezaji 27. Maana yake 27 toa 11.
Yeah.
Unaona idadi ya watu watakaosugua benchi sana sana na kuingia dakika za mwishoni hizi.
Ni kikosi kingine hicho kinachobaki.
Clear message kwa wachezaji kwamba ili uingie kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans unatakiwa uache machozi, jasho na damu kwenye kiwanja cha mazoezi, na inawezekana ukaacha hivyo, lakini pia amezungumzia swala la kwamba unacheza na nani. Unajua kuna wachezaji sawa ni wazuri, ila unapocheza na timu fulani unahitaji aina fulani ya mchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni clear message kwa wachezaji, pamoja na kwamba watu wengi wamekuwa na maswali makubwa kwamba ana magalactico wengi, atawezaje kuwapanga, na ndo anatuma message hivyo kwamba ili uweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza inatakiwa uwe mtu ambaye una perform kwenye uwanja mazoezi, na hata kupanga tu, kwa sababu wewe una jina kubwa, ili upangwe inatakiwa uoneshe 110 kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Na inaonekana katika msimu huu tunakuja kuanza ligi hapo tarehe 16 ya mwezi wa 8, kocha ambaye atakuwa na lawama nyingi sana uwanjani ni Miguel Gamondi huyu wa Yanga, kwa sababu kila mtu atakuwa anamhitaji mchezaji wake. Yaani kwa mfano kama wachezaji waliokuja hawa waliosajiliwa sasa hivi wanaweza wakasema tu kwamba wamepiga hata pasi kidogo imeenda pembeni hivi, ya kwanza ya pili, ukasikia ya nini huyu kocha vipi sio nini. Yaani sasa hivi maneno yatakuja kwake, japokuwa ni kocha ambaye ana akili sana.
Misimamo ndo kila kitu kwenye ukiwa kocha.
Sasa na hapo hapo na Aziz Ki pia amtupia lawama mchezaji wa Kaizer, asema alichokifanya ni upuuzi, kwamba kiungo wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki akieleza tukio la nyota wa Kaizer Chiefs excuse me, Vilakazi kufanya vitu ambavyo nonsense, yani ni upuuzi, si ndio? Tukisema nonsense inamaanisha ni upuuzi.
Yes.
Sasa na wakati timu yake ikiwa imefungwa, anasema Aziz Ki anasema hili huwezi kuliona kama hujawa mchezaji mkubwa. Sasa hapa maana yake ni kwamba kutokana na mchezo uliochezwa, ilikuwa ni siku gani ile? Jumamosi,
Jumapili.
Jumapili.
Yes.
Jumapili, si ndio? Mechi ya Kaizer Chiefs pamoja na Young Africans kule South Africa. Lakini Yanga pia walibutuka kwa 3, si ndio?
4.
Walishinda 4.
4 kwa chapati.
Yeah.
Sawa.
Azizi nadhani anachojaribu ni kuweza kutoa message, si ndio? Ukiangalia wachezaji ambao wenye skills nyingi hapa nchini Tanzania, Azizi ni mmoja wapo ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuchezea mpira katika kila aina ya engo, si ndio? Lakini anapokuwa uwanjani kwenye dakika 90 mara nyingi hauwezi ukaona yale madoido, kwa sababu anaamini mpira wa miguu ni kazi. Na yeye wakati kwenye ile interview yake alikuwa anasema kwamba football ni kazi, si ndio? Na kilichomsikitisha zaidi kwa hichi ambacho kilichofanyika, alichokifanya ni mchezaji ambaye ni kijana, si ndio? Bado mchezaji ambaye ni chipukizi anaibukia kwenye upande wa karia ya maisha ya mpira. Na akawa anazungumza anasema ni kitu ambacho cha kipuuzi sana kwa mchezaji kama yule kufanya vile, kuchezea mpira aliyakuwa timu yake ikiwa inaongozwa, si ndio?
Na ukiangalia mmeshafungwa.
Kitu ambacho nadhani hata kipindi cha Bernard Morrison, sikumbuki kocha yupi ashaye kumkataza pia kufanya vitu kama hivyo, si ndio? Na kwa nature ya Afrika Kusini ndio michezo yao, lakini kuna baadhi ya ligi ukifanya vile si unapewa kadi ya njano, si ndio? Ni kama vile inaonyesha umeshindwa kuheshimu nini mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini alichokizungumza ni sahihi, na kweli kwa mchezaji ambaye Ana yuko amekomaa kiupeo zaidi, hauwezi ukamkuta akifanya jambo kama hilo. Kama ishai kutokea tu kwa Jean Baleke kupiga picha na wakongwe wenzake ambao ni wachezaji wa Yanga, aliyakuwa timu imeconcede magoli 5 kwenye mechi ndani ya dakika 90 na bado mashabiki wakareact. What if yule yule Baleke angepewa pasi akaanza kuchezea mpira wakati timu ikiwa iko nyuma magoli 5-1, ingekuwaje? Angetoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa na mimi ninachokizungumza naweza nikaungana naye pia.
Sawa. Sasa bado tupo na PMBet ambapo promotion nyingine kubwa na ya kijanja kabisa ambapo unaweza ukajipatia maokoto michongo mbalimbali ni inaitwa Super Royal Sports, ambapo hii sasa hivi ni wiki ya 4 tunaenda, si ndio?
Yeah.
Wiki ya 4 ndo tunaikaribia wiki ile ya 5 ambapo yule mshindi kati ya wale 100 unaweza ukajishindia gari yako Toyota IST. Cha kufanya ni kucheza, kusuka mkeka wako vizuri kabisa. Usishangae leo inaweza ikawa ni ya kwako, alafu wiki hiyo inaokuja ukapigiwa simu. Yaani kwa mfano kama leo ukazidi kubaki pale juu kwenye leaderboard mpaka kesho, kesho kutwa ukashangaa bado tu unaongoza, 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 mara pap kinakulamba, unakipata na wewe unaanza kutuvimbia mjini hapa na vitu kama vile. Sasa twende na kuelekea tamasha la Simba Day.
Yes.
Imebaki siku moja sasa hivi tunapoongea hapa. Maandalizi ni mengi, burudani kem kem zinaandaliwa, uwanja ushafurika, mashabiki 60,000, si ndio?
Washamaliza tiketi 64,000.
64,000 si masihara, na hapo bado kuna wale si ulinzi.
Zimebaki nongwa tu za mashabiki wa Yanga.
Ehe, ndio. Yaani zimebaki
Ukianza kuzusha, oh, tiketi za Simba bado zipo, Mchai Connection.
Sawa, sasa bwana Dulla Makabila, wote tunaelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea hasa kuhusiana na hiyo siku. Dulla Makabila bwana amepangwa kufanya performance siku ya Simba Day. Sasa naona komenti nyingi sana za mashabiki wa Simba hapa wakidai hawataki siku hiyo aimbe. Sawa jamani?
Ndio.
Sasa unaambiwa kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na hao ndio wenye timu yao. Dulla Makabila mwenyewe sasa ikabidi walipokuwa wanamwambia sana kwamba cheki uimbe, cheki uimbe, ikabidi afanyaje? Aombe radhi kwa mashabiki.
Yeah.
Sasa na hapa kuna comment moja anasema yeye mwenyewe, sasa nipo njiani naenda studio kwa nitakachokiimba mtakitaka tu. Huyo ni Dulla Makabila. Lakini nasikia hata alivyosema hivyo bado akamwambia hatukutaki.
Kaomba radhi. Kaomba radhi. Kwa sababu jana baada ya kutangazwa, kuna clip ambayo ilikuwa ina trend ambayo baada ya kuwa anaitwa kwenye show za Yanga sasa alisema kwamba Simba siipendi hata kama ikicheza na wagonjwa siwezi kuwashangilia.
Sawa, ameomba radhi. Umeomba radhi mashabiki, bado ananongwa. Sasa anafuata nini? Au kwa sababu, hebu tujiulize, au kwa sababu amekosa nafasi kule kwa ndugu zetu akina Hawa yu pa, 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 pa.
Na rafiki yake Raymond Dulla Makabila.
Ah, shekhe.
Uwanjani.
Ah, shekhe. Yule mwanao sana yule.
Hapana.
Hapa pia uko nasoma DM yake.
Kwanza nimeona komenti yako Juma.
Hapana.
Huyu ndo mwanae, huyu mwanae.
Nimeona komenti
Kwa
Afu
yako mzee wa Toronto.
nani?
anisingizia mimi.
Wapi?
Kule kule ulikojua wewe.
Nilisemaje?
Umemwambiaje? Sio umemwambiaje, sio wewe ndo kama hivyo ulivyosema hapa. Yaani ndio umemkataa.
Nilimkataa lakini.
Umemkataa.
Msanii yupo kazini pale. Yaani
Yaani hapo anaangalia maokoto tu yani. Asije akaenda kule akarushiwa makopo.
of course Diamond Platnumz misimu si mingi alikuwa Simba. Lakini sasa hivi anaenda kuwa kwenye tamasha la Young Africans.
Lakini Diamond alivyoondoka Simba
Hakuwahi kuwatukana.
hakutoa fyongo.
Hicho ndio kitu pekee ambacho Dulla amezingua, lakini kuzingua kusema kuperform kwenye tamasha la Simba, ile ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah.
Leo upo hapa, kesho utakuwa sehemu nyingine. Na nafikiri kitu pekee ambacho kinaleta tafrani ni ile yeye kujimaliza kwamba haipendi Simba kutoka moyoni, na hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, yeye atashabikia wagonjwa wa Muhimbili na sio klabu ya Simba.
Yeah.
Lakini we all know, wanasema usizungumze ukiwa at your peak kwenye furaha au ukiwa at your lowest moment, kwa sababu huwezi ukajua utaongea maneno ambayo atakuja kuishi kwa muda gani na ataweza kutoa taswira ya namna gani. Kwa nafikiri tuwe tu makini, lakini mimi kusema kuperform huku na huku, utaona wengi Alikiba ashaikuwa huku, akaenda Azam, akaenda Coast, yani ashazunguka kila sehemu, na unaona hawasemwi vibaya kwa sababu huwa hawajimalizi.
Mario.
Kwa nafikiri ni kuwa tu makini katika hiyo sekta.
Sawa sawa. Sasa hapa tupo na Anita Widambe, huyu ni shabiki yetu kutoka kule YouTube kule. Anashauri hapa, anasema Aziz Ki awe ni mfungaji bora na Fei Toto awe ni mchezaji bora.